Naitwa Elihuruma Mabelya, ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kama zilivyo halmashauri nyingine zote nchini, wajibu wake wa kwanza ni kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia swala la ukusanyaji wa mapato ni sehemu muhimu ya uendeshaji wa halmashauri. Katika kota hii ya kwanza, kwa maana ya mwezi Julai hadi Septemba mwaka huu 2024, makisio yetu kwenye kota ya kwanza tulipaswa kukusanya shilingi bilioni 32.5, lakini tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 33.2 ambayo ni sawa na asilimia 26 ya bajeti yetu ya mwaka mzima ambayo ni shilingi bilioni 130. Lakini makusanyo hayo yanatokana na hamasa na elimu na ufuatiliaji wa karibu, lakini uzuiaji wa kuvuja kwa mapato au upotevu wa mapato ambao ulikuwa ukijitokeza mara kadhaa. Sasa kazi kubwa imefanyika kwa kupitia elimu kuwafikia walipa kodi wengi ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na matokeo yake wameitika na wamewezesha serikali kwa maana ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kufanya vizuri na kukusanya kiasi hicho. Sisi tumejipanga vizuri, kwani katika upimwaji wa robo yenyewe utaona ukipima kwa robo kwa maana ya asilimia ni asilimia 102. Sasa nitoe wito kwa mafanikio haya ambayo tumeyapata kwa robo ya kwanza, ni kutoa wito kwa walipa kodi waweze kuwa tayari kulipa kodi bila ya shuruti. Sisi wajibu wetu ni kutoa elimu, lakini kusimamia, lakini na kufuatilia mianya ambayo itasababisha mapato hayo kupotea na kuhakikisha tunaiziba au kushughulika na wale wote ambao wanafanya maksudi kuto kulipa kodi. Tunazo faida kadhaa za ulipaji wa kodi. Moja ni utekelezaji wa miradi. Tunapokusanya ni jambo moja. Upande wa pili ni kuhakikisha fedha hizi tunazozikusanya zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo, ambalo ndio hitaji la wananchi, lakini ndio mwelekeo wa serikali na mwelekeo wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Katika makusanyo yetu, bajeti yetu kwa mwaka ni shilingi bilioni 130. Asilimia 70 ya fedha hiyo yote inakwenda katika uboreshaji na utoaji wa huduma kwa wananchi. Utaona katika asilimia 70 hiyo mapato yanakwenda katika uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Katika asilimia 70 hiyo tunakwenda katika ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya, kwa maana vituo vya afya pamoja na zahanati, lakini ununuzi wa vifaa tiba. Lakini kwa upekee na kwa ukubwa wa mapato yetu ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tunayo mipango kadhaa ambayo tunakwenda kuifanya kwa kupitia mapato ambayo tunakusanya. Moja ni uboreshaji wa huduma za afya, ujenzi wa hospitali, lakini mbili, ukarabati, ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Na katika eneo hilo asilimia 10 ambayo inapatikana inapelekwa moja kwa moja katika ujenzi, ukarabati na uboreshaji wa barabara. Na kwa mwaka huu wa fedha shilingi bilioni 9.5 tumezitenga kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Lakini hatuishii hapo. Tunao mpango na tayari tumeanza manunuzi ya kuweka taa. Mkumbuke kwamba mwelekeo wa serikali ni kuwawezesha wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa kufanya biashara zao katika mazingira ambayo kwa kweli ni mazuri. Na sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, wajibu wetu ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara hawa. Na kwa kuzingatia hilo, tunakwenda kununua taa za kutosha wafanyabiashara waweze kufanya biashara usiku na mchana. Lakini uwekaji wa cameras kwenye masoko yetu, lakini kwenye barabara zetu. Na mkumbuke halmashauri yetu inapokea wageni wengi kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
kwa maana ya mikoa ya jirani kuja kwenye halmashauri yetu, lakini tunao wageni ambao wanatoka nje ya nchi kuja halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya manunuzi, lakini kufanya utalii. Sasa ili kuwahakikishia usalama, mpango wa halmashauri ni kwenda kuweka cameras ambazo zitatusaidia katika masuala ya ulinzi. Na mpango huo tayari unaendelea, na baada ya muda mfupi mitaa yetu itakuwa na taa masaa 24, lakini kutakuwa na cameras ambazo zitatusaidia katika masuala ya ulinzi. Wito wangu kwa wafanyabiashara, waendelee kuiunga mkono serikali katika kulipa kodi. Kuiunga mkono serikali si kwa maneno, ni kwa vitendo. Na kwa eneo la wafanyabiashara ni kulipa kodi bila shuruti. Kwa tunatarajia kwenye kota hii wafanyabiashara watajitokeza zaidi katika kulipa kodi na wakitarajia mafanikio ya fedha wanayoileta kama kodi irejeshwe kwenye jamii kwa mfumo wa maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwa barabara, elimu pamoja na afya.